Ni tumaini langu kuwa utakuwa ni mzima wa afya, lakini pia kama utakuwa unasumbuliwa na maradhi ya hapa na pale, basi nikupe pole. Nataka nikufahamishe kwamba star wa muziki kutoka barani Afrika na mmiliki wa lebo ya WCB Wasafi, lakini pia mkurugenzi wa Wasafi Media, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, anahisiwa kuwa amenunua ndege yake binafsi, yani private jet, na hili limethibitika kutoka katika vidokezo vya yale aliyoyaandika katika mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi ya moja ya picha na videos ambazo meneja wake na Diamond ameshare katika page yake ya Instagram. Kupitia Insta story ya meneja wake na Diamond, hapa namzungumzia Sallam SK, unaweza kumuita Mendes na majina mengine ambayo wewe utakuwa umempatia. Basi ameweza kuweka baadhi ya kipande cha video ambacho kinamuonesha kuwa ameingia katika yard ndogo, na katika ukurasa rasmi wa Diamond Platnumz ameweka neno la kumshukuru Mwenyezi Mungu akiandika alhamdulillah. So hii ni ishara ya kwamba tayari star huyo amefanikiwa kununua ndege yake. Lakini pia nirudi kidogo nyuma kwa Sallam SK, alishare pia picha ambayo ikimuonesha amekaa kwenye ndege hiyo. Ni ndege fulani hivi ambayo haina siti nyingi. Nikisema private namaanisha ni private, kwa ni watu wachache tu ambao wanaingia humo. So kama Diamond Platnumz atakuwa amefanikiwa kununua ndege hiyo, basi atakuwa ametimiza moja kati ya ndoto zake kubwa sana ambazo alikuwa akitamani zifanikiwe. So namaanisha kwamba licha ya kupata mafanikio makubwa ya kimuziki kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia kimataifa, Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza mwaka jana kupitia Wasafi FM, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, kwamba ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumiliki ndege yake binafsi ambayo inaweza ikamrahisishia yeye kufanya safari zake kwa uharaka zaidi ndani, lakini pia nje ya nchi ya Tanzania. Lakini pia itamsaidia yeye kupunguza usumbufu au uchelewaji wa maeneo ambayo atatakiwa kuwepo kwa wakati, haswa nchi za mbali, akiwa kama msanii lakini pia mfanyabiashara. Kwa hiyo tunamtazama kwa jicho lingine msanii kama Diamond Platnumz kwa kuweza kufanikisha hili katika nchi yetu, na kwa wakati mwingine tunaweza tukawa tunahitaji viongozi na watu wa mfano wa kuigwa kama Diamond Platnumz. Sizungumzii kwa ubaya, lakini pia kama utakuwa una kumbukumbu nzuri, hivi karibuni Diamond aliweza kufanyiwa interview na akasema kwamba kuna baadhi ya mashindano ambayo yanatakiwa kati ya msanii na msanii, sio mashindano ama zile mabishano mpaka mnafikia kupelekana polisi. Kuna baadhi ya beef ambazo mnatakiwa mzitengeneze nyinyi wenyewe kama wasanii, namaanisha kushindana kwenye kazi, kama vile ambavyo alisema yeye wakati anashindanishwa na Alikiba, basi walikuwa wanashindana kwenye kazi na sio mpaka kufikia ile hatua ya kupelekana polisi, kama vile ambavyo anafanya Harmonize pamoja, amefanya Harmonize pamoja na msanii mwenzake Rayvanny. Lakini pia ukiangalia historia ya wawili hawa ni watu ambao wametoka kwenye familia moja, so hii bifu haikupaswa kuwa hivi, kama vile ambavyo tumeona muda mchache basi uliopita, Harmonize ameweza kurelease ngoma yake na ameweza kufanya vizuri, so tunaendelea kusubiria Rayvanny na yeye anaweza akafanya nini, kutokana na ushauri ambao bosi wake, basi mkubwa wake tuseme aliyemtangulia ameweza kutoa. Mimi tunasuluhishi ni kusii tu usiache kufuatilia Trendy TV, lakini pia ni kuomba subscribe na uweke on notification yako, lakini pia endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia kama Trendy TV.